Jamani, hii klabu inaitwa Yanga, afisa habari wake ni mimi. Kama kuna mchezaji angekuwa anakosekana kwenye hii mechi, mimi ningetoa hiyo taarifa. Lakini nije nilielezee sasa hili jambo la Bacca. Bacca na yellow card 5 toto. Alipata 3 nafikiri kwenye group stage, na mkaona akaukosa mchezo ulikuwa dhidi ya Medeama. Alikosa mechi dhidi ya Medeama. Ibrahim Bacca mechi ya nyumbani. Mechi ya nyumbani hapa aliukosa ule mchezo. Baada ya hapo akaja akacheza mechi ya Ahly akapata kadi, akapata kadi pia na mechi ya Belouizdad ya mwisho. Belouizdad akapata kadi, akapata kadi pia na Ahly. Jumla zikawa 2 baada ya zile 3 zikafika 5. Kanuni ya msimu uliopita ni tofauti na kanuni ya msimu huu. Kwanza akitoka hatua hii kwenda hatua inayofuatia hii ya robo, kama hajapata kadi ambazo zinampelekea kwenye kusimamishwa kuwa suspended, zile kadi zinafutwa. Unaelewa vizuri? Yaani kama unakwenda kwenye hatua inayofuatia ya quarter final ukiwa una adhabu ya kadi ambazo hazija lead kwenda kwenye suspended, hizi kadi zinafanyaje? Zinaondoka. Lakini pia kupata kadi mfululizo, mfano umeingia robo finali ukapiga kadi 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 mpaka final, sio mpaka nusu finali, kupiga kadi mfululizo idadi yake jumla zikafika 6 kwa mujibu wa kanuni ya msimu huu, wewe ndio utamisi kucheza michezo miwili.
Okay.
Kwa hiyo kwa kanuni hiyo na tafsiri hiyo, Ibrahim Bacca yupo na anawasubiri na anamsubiri huyo mshambuliaji wenu. Maana kuna mshambuliaji mame tunamuona anachomekea. Sasa atakayemchomelea sio kuchofu, unamchunini unaifanyaje?
Kuchomoa.
Kuchomoa. Tunaye hapa Benjamin Mkapa, Ibrahim Bacca.